Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba watu 11 waliuawa wakiwemo watoto wawili wakati kombora la Urusi lilipopiga kitongoji cha makazi yenye watu wengi katika mji wa kaskazini mashariki wa Sumy usiku kucha, kulingana na maofisa wa Ukraine. Watu wengine 55 walijeruhiwa katika shambulio hilo wakiwemo watoto 8, huduma ya dharura ya eneo hilo la Ukraine inasema. Takribani majengo 10 ya orofa na magari yaliharibiwa, baraza la jiji la Sumy linaripoti. Wakati huo huo, kikosi cha anga cha Ukraine kinasema kuwa kilitungua ndege 8 kati ya 11 zilizorushwa usiku kucha, jeshi la wanaanga la Ukraine limesema. Ndege zisizo na rubani za Shahed zinazojulikana pia kama kamikaze drones zilipigwa risasi juu ya mikoa ya Poltava, Kharkiv, Cherkasy, Chernihiv na Kiev, wakati nyingine tatu zilitajwa kama zilipotea. Urusi pia ilishambulia eneo la Sumy nchini Ukraini kwa makombora mawili ya balistiki ya Iskander M na kombora la KH-59, jeshi la anga linaongeza. Wakati hayo yakichomoza, Marekani kwa mara ya kwanza iliipatia Ukraini makombora ya ATACMS zaidi ya mwaka mmoja uliopita, lakini yatumike tu ndani ya ardhi ya Ukraine. Ukraine imetumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani yenye masafa ya hadi kilomita 300 sawa na maili 186 huko Berdyansk na Luhansk mashariki mwa nchi hiyo pamoja na Crimea. Moscow ilitwaa Crimea kinyume cha sheria mnamo mwaka 2014 na ni nchi chache tu zinazotambua peninsula hiyo kama eneo la Urusi. Kwa hivyo haikuangukia chini ya matakwa ya Marekani kwamba Ukraini ijizuie kutumia silaha zilizotolewa na Washington kushambulia eneo la Urusi. Ufaransa na Uingereza pia zimetoa mchango wa makombora yanayojulikana kama Storm Shadows chini ya vizuizi sawa na kwamba yatumike tu ndani ya eneo la Ukraine. Vizuizi hivyo sasa vinatarajiwa kuondolewa. Wanasiasa wa Urusi walijibu kwa hasira ripoti kwamba Rais Biden ameruhusu Ukraini kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani kushambulia ndani ya Urusi. Mbunge wa Urusi Leonid Slutsky, mkuu wa chama kinachounga mkono Kremlin Liberal Democratic Party, alitabiri kwamba itasababisha kuongezeka kwa hali mbaya na kutishia matokeo mabaya. Seneta mwandamizi wa Urusi Vladimir Dzhabarov aliita hatua hiyo isiyo na kifani kuelekea vita vya tatu vya dunia. Lakini cha muhimu sana katika Urusi ya Vladimir Putin ni kile anachosema Vladimir Putin, na hadi sasa hajasema chochote. Yeye hata hivyo alisema mengi kabla. Katika miezi ya hivi karibuni, Kremlin imefanya ujumbe wake kwa nchi za Magharibi kuwa wazi. Msifanye hivi, msiondoe vikwazo juu ya matumizi ya silaha zenu za masafa marefu. Msiruhusu Kiev kushambulia ndani ya eneo la Urusi na makombora hayo. Mnamo Septemba, Rais Putin alionya kwamba ikiwa hii itaruhusiwa kutokea, Moscow itachukulia kama ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za NATO katika vita vya Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.